Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Yeah, of course tano. Yeah, tano tano.
Tano. Zimetosha. Uliamini kwamba zitakuwa zile zile tena?
Unajua kitu kizuri ni kwamba kuna ushirikiano mkubwa kati ya wachezaji na mashabiki. Kwa sababu ilivyofungwa goli moja watu wakaanza kusema bado nne, bado nne, wachezaji wanasikia. Walivyofunga la tatu, bado mbili, bado mbili. Lilivyofungwa la nne, bado moja, bado moja, tukapiga la tano, zimetosha, wachezaji wakameelewa.
Na hawajafunga tena.
Wakaanza kupiga pasi tu, pasi zinapigwa pasi pale moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama wananchi kiukweli, mimi kama mimi leo sikuamini kama tukashinda mabao matano, kwa sababu aina ya game iliyokuwa imeanza ilikuwa ni game ngumu kidogo, kwa sababu JKT waliweza kupaki basi, wote walikuwa wanacheza kwenye nusu yao. Kwa asilimia kubwa mpira ulikuwa unacheza kwenye nusu ya JKT. Kwa hiyo ni ngumu sana kufunga ule ukuta. Sikuelewa mwalimu anawaza nini. Labda nikasema angekuwepo Pacome Zouzoua tungeweza kushinda goli nyingi kwa sababu ana uwezo wa kufungua defense. Nikawa namtegemea sana Aziz Ki kwamba anaweza kufanya jambo, lakini ikawa ngumu. Tukapata goli moja ambalo bado nilikuwa sina matumaini ya kwamba sisi tunaweza tukaja kufunga goli la pili. Tulivyopata la pili, mpira kipindi cha pili Gamondi ameingia na game plan tofauti kabisa. Wachezaji wakaongeza kasi. Unaona JKT nao wakawa wanajipapatua angalau wakachomoa ile bao. Pale walipokuwa wanapanda ndo wakawa wanajiongezea matatizo. Yanga tumeweza kushinda goli tano. Hizi tano mimi sikuwa na matumaini kiukweli.
Haukuwaza.
Alafu kuna mtu nilikuwa nimesha weka naye pesa kiasi cha shilingi 70,000 kila mtu, tulikuwa tushaekeana. Yeye aliniambia mimi niweke shilingi 50,000, yeye aweke 70. Kama tukimfunga JKT goli tano, hiyo hela itakuwepo ya kwangu. Kwa hiyo sasa hivi hapa mimi nikirudi mambo mazuri.
Imetiki.
Mkeka umetiki kwa sababu nilikuwa na pressure. 50,000 ni pesa nyingi sana upande wangu. Kwa hiyo sikutegemea kama ingekuwa hivyo, ila Yanga yani timu ya Yanga imetuonesha utofauti na imetuonesha ukomavu kwamba Gamondi habahatishi. Gamondi ana uwezo wa kushinda goli tano na zaidi. Ndio kitu ambacho leo kilikuwa kinaonyeshwa. Watu wengi walidhani KMC wabovu, watu wengi walidhani Asasi wabovu, lakini ni aina ya wachezaji wa Yanga wana uwezo mkubwa sana kutoka nyuma kwenda mbele. Kwa hiyo Yanga wako kwenye kiwango bora. Kila mtu nadhani tukubali. Wasilaumiwe JKT, wasilaumiwe KMC, wasilaumiwe Asas. Hii Yanga ina uwezo mkubwa. Simba sio wajinga kwenda kukaa nyuma uwani dakika 90, hawajapiga shuti hata moja. Sio wajinga kule Tanga. Walikuwa sahihi, ndio maana walifungwa magoli machache na walifungwa magoli mawili ambayo yalikataliwa na Yanga. Kwa hiyo tahadhari kwa timu zingine. Ukifungwa na Yanga usiombe radhi kwa sababu ni kawaida tu. JKT hawapaswi kuomba radhi kwa sababu ni kawaida kabisa. Na huu uwanja wa Azam ni mdogo. Ndio maana tunashinda ushindi wa goli ndogo. Lakini ungekuwa kama Mkapa Stadium, uwanja mkubwa, I say hizi tano zingekuwa ni 8. Basi tu ndio hivyo, tuko kwenye kisima cha burudani Chamazi. Ni kisima cha burudani kwa wananchi. Narudia, Chamazi ni kisima cha burudani kwa wananchi. Tukija na kupiga tano, game 2 goli 10. Game 4 tumeshinda magoli 10 na ngapi? 17. 17 of course. Yeah, kwa hiyo nasema ni mwendelezo mzuri kwa Yanga na ni mwanzo mzuri kwa mtu anayehitaji kutetea makombe ambayo aliyachukua msimu uliopita.
Unasema ushindi wa bao nyingi ndio unafanya msahau kwamba Hafiz Konkoni kama hajapata kile ambacho wananchi mnakihitaji. Kweli?
Mbona tumepata kwa sababu hii ni mechi yake ya tatu mfululizo ana score. Kila mechi anafunga. Leo yenyewe amefunga goli. Mechi iliyopita alifunga goli na mechi iliyopita alifunga goli. Kwa hiyo kwenye ligi Hafiz Konkoni ana, kama sikosea, ana goli mbili, ana goli mbili.
Hivi leo kafunga?
Leo kafunga.
Hapana.
Kafunga ni yeye.
Ni Musonda, ni Musonda.
Ni yeye, so Hafiz alifunga goli.
Yes. Hapana.
Alikuwa ni Kennedy, ulikuwa naye karibu.
Tutajiridhisha.
Hafiz kafunga goli bwana, kafunga. Hafiz Konkoni kafunga, msiniamishe jamani. Ni Konkoni kafunga lile bao. Mimi nimeona.
Unataka tubeti? Kwa macho yako.
Yeah. Nimeona kwa macho yangu.
Ni bora Musonda.
Wakati tunaendelea.
Kaweka, sio Kennedy.
Kaweka bana.
Hafizi ana bao moja na assist moja.
Hebu tujiridhishe.
Hafizi kafunga goli jamani, ngoja, haiwezekani.
Bwana, tunajiridhisha hapa kama Hafiz Konkoni kafunga au vipi?
Mimi nilikuwa karibu na kufanya kitu ambacho ni kizuri, goli 5, pointi 10, ya 6, no, nimetangulia mbele.
Unaweza
Pointi 6, tunakwenda mapumziko, tutaimisi timu.
utaimiss timu.
Yeah.
Wanasema kufunga goli nyingi sio sababu. Hata mtani wenu msimu uliopita aliongoza kwa magoli lakini pia bingwa akawa Yanga. Watani wenu haiwatishi hii rekodi ya kufunga goli nyingi zaidi kwenye michezo miwili.
Hapana, hapana. Sisi tunacheza kwa kuisaka pointi 3 kila mchezo. Sidhani kama kuna timu ambayo inaweza ikatuzuia. Ipo, lakini sidhani kama kuna timu itatuzuia kirahisi sisi kwenda kuchukua. Nadhani anayefuata sasa hivi kwenye ligi ni EF mwezi wa 9. Ni EF nadhani. Kwa hiyo EF ajipange. Huu mziki sio ule wa kutegemea mchezaji mmoja afunge. Huyu ni Gamondi, anataka kila mchezaji afunge. Timu inatembea, kila mchezaji anagusa mpira mara nyingi. Hakuna beki, hakuna kiungo, kila mtu ana majukumu ya kufunga, kila mtu ana majukumu ya kuzuia. Kwa hiyo wajipange, wana timu nzuri EF, lakini kwa Yanga hii hawezi kutoboa, hawezi kuizuia. Kwa sababu ukikosa kosa sana, mtu atakayefungwa chini ya goli 5 ni msiba Jangwani. Wote tutakuwa tunalia kwa sababu sisi tumezoea kushinda goli 5. Ya ndo utaratibu wetu.
Hamtoipenda.
Tutalia kwa sababu itakuwa ni maumivu makubwa sana mioyoni mwetu, kwa sababu kwa heshima tulionayo, kwa uwezo tulionao, why tushinde goli 3? Why tushinde goli 2? Kwa hiyo itakuwa ni msiba. Sisi ndio Yanga Afrika.
Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi.
Gamondi. Gamondi.
Kaondoka na mataji Nabi. Tujiridhishe, twende na Gamondi.
Nabi alikuwa mzuri.
Okay.
Nabi ni kocha mzuri, kocha bora, ndio maana leo hii yuko kwenye klabu kubwa mabingwa Morocco, FAR Rabat. Lakini Gamondi ameturudisha nyuma kidogo kwa Hans van Pluijm, ile Yanga kampa tena. Alikuwa anaweza kufunga magoli 8 kwenye mechi moja. Costa alipigwa goli 8. Pasi zilikuwa nyingi, kila mchezaji alikuwa anafunga. Na Yanga hii ndio ile unajua Yanga timu yenye ushindi haitegemei mchezaji mmoja, kwa sababu mmoja asipoamka vizuri inakuwaje? Ina maana ushindi unakuwa wa bahati bahati. Lakini Yanga ya sasa hivi kila mchezaji anafunga, ndio maana sisi unaona tuko sasa hivi tunaongoza ligi kwa ajili hiyo. Lakini tungemtegemea Hafiz Konkoni, pengine tusingekuwa hapa. Mifumo ndo inafanya kazi. Niliwahi kusema Mayele ameondoka wakati sahihi, benchi la ufundi tumebadilisha naye ameondoka. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji aliwakuta Gamondi, nadhani ana enjoy kuwa nao. Kwa hiyo kama mwalimu ameenjoy, mifumo yake inakubalika. Kila akimwaga mfumo umo, kila akimwaga mfumo wachezaji wamo. Ndio maana tunalalamika wananchi, dakika ni chache. Kuna wachezaji wengi hawajacheza, kama Mkude amecheza dakika chache tu analalamika kwa nini chache? Mpira ungekuwa dakika 120 angecheza kwa muda mrefu. Kwa hiyo hivi vitu vinawakera wachezaji wetu, lakini tunasema tunavumilia, tunaheshimu kanuni za FIFA, tutacheza hivyo hivyo.
Hakuna namna.
Kuna namna, hatuwezi kubadilisha kanuni.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.